Mtu anasema kabisa kuna mtu kafa, huyo mtu kafa, basi Sharifu sijui ndo nani akatoka kaenda kumfata, alimwambia wewe, mbona uliniambia hutokufa mpaka usilimu na sasa hivi ushakufa? Yule mtu akainuka akakaa kitako akapiga shahada akafa tena.
Katika mtumwa alomsilimisha ni mwanamke alikwenda kumwambia silimu. Yule mwanamke akamwambia bado kusilimu, lakini sitokufa mpaka nisilimu, sitokufa mpaka nisilimu. Mwida akapata habari Yusufu yule mwanamke amekufa, katoka mbio akamwendea akamwambia mwanamke, mbona umekufa kabla ya kusilimu? Amwambia mwanamke, mbona umekufa tena kwa harara? Ule mwanamke akaketi akapiga shahada akarudi akafa tena mara pili. Ule mwanamke akaketi akapiga shahada akarudi akafa tena mara pili. Ule mwanamke akaketi akapiga shahada akarudi akafa tena mara pili.
Hawa watu wanatamka mineno ya uongo kama hii, na Waislamu kwa vile washafanywa ni watumwa wa fikra wanayaamini. Tumekuja kuwakomboa watu kutokana na utumwa huu wa fikra. Na huyo aliyosema maneno hayo ya uongo kwamba kuna mtu kafufuka akatoa shahada kisha akafa tena, alipokufa yeye, Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake, Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir li amwati almuslimin. Basi huyu alipokufa yeye, mwanawe akaja akasimama mbele za watu akasema tulipofika kaburini tunataka kumzika, tumeiweka jeneza, katoka mwenyewe kwenye jeneza lake, Sharifu mtukufu katoka mwenyewe kwenye jeneza lake akaingia kwenye mwanandani. Hata mtume hajatoka mwenyewe, mtume yule hajatoka mwenyewe. Mtume alikuwa anakoshwa hajigeuzi geuzi mwenyewe, eti Sharifu huko anakoshwa anajigeuza mwenyewe, na hapa bado, na hapa bado.
Ewa amepita na akaingia kwenye mfuko na yeye mwenyewe akajilaza mwenyewe, yeye mwenyewe amejilaza. Na ndio wale mabwana kubwa. Hata Habib Ahmad Mashhur Al-Haddad, Habib Al-Jufri asema aliwahi kumuosha kule Jida, basi asema aliona nuru kutoka mbinguni. Asema kitu cha ajabu ilikuwa sisi hatumzungui, huzunguka mwenyewe. Yeye mwenyewe hujizungua, akitakuoshwa huzunguka huku, yani mwenyewe. Na mzee basi mwenyewe ameshuka na mwenyewe akajilaza.
Ukimsikia mtu unena huu bwana katika kuzikwa alitoka katika jeneza akaenda akaiala yeye mwenyewe kwake, wendo kwavo. Jamani. Jamani.
Mwenyewe ameshuka na mwenyewe akajilaza.
Tatoka nchu katika jeneza ipokee ndo zake kuingia kwenye shimo. Ha? Sasa kama hayafa ndanini kuchuchia dhiki na sichwa nitakabaki haya. Kisha nchu apatoke kwenye jeneza uende kuingia kwenye kaburi peke yake uketika hapo, sikila nchu zake na za kwazima. Msichuneneshe. Asalala. Jamaa.
Mzee basi mwenyewe ameshuka na mwenyewe akajilaza.
Hatoki nchu kwenye jeneza peke yake kiwali akaingia kaburini mwenyewe. Hapana. Basi ndanini kuchupa tabu hilo kutukua kuanzia nyumbani na wewe waweza kwenda mwenyewe. Hata kuoshwa pia ungesema haoga mwenyewe. Mungu alimwambia msinisumbue, nipani na hiyo sanda nkana kuva kando ya Juma akavae mwenyewe.
Hata Habib Ahmad Mashhur Al-Haddad, Habib Al-Jufri asema aliwahi kumuosha kule Jida, basi asema aliona nuru kutoka mbinguni.
Halala. Jamani. Iko kutedwa shera lakini kuandikwa maguni yake sampuli hiyo.
Ajabu ilikuwa sisi hatumzungui, huzunguka mwenyewe. Yeye mwenyewe hujizungua, akitakuoshwa huzunguka huku.
Hapana. Hakuna mtukufu kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kaoshwa kisha kapokewa akawekwa kwa utulivu kwenye kaburi, kaburi likafukiwa. Sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa atastahiki kiwali wali, nani wali kumshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa halikuwezekana hilo, tawezekana kwa mwehu mwingine yoyote?
Ameshuka na mwenyewe akajilaza.
Haya maneno kama haya ya uongo, sisi tumekuja kuwafahamisha watu. Hawa watu washachezea akili zenu sana. Umefika wakati jamani, achaneni nao, someni dini, mufuate Qur'an na Sunna kwa ufahamu wa salafi. Acha fikra hizi walizonazo hawa watu. Haya ndiyo ambayo tumekuja kuyafanya sisi. Kwa hivyo hatutaki mizozo, tunawafahamisha watu dini, lakini mizozo mnaileta. Na ndiyo maana kuonesha kwamba haya mazozo hatupendi hivi majibizano, nilimwambia huyu wewe yeye alitaka na kutamka wazi kabisa kuniambia mimi njoo Mombasa, njoo Kenya tukusomeshe.
Sasa wewe njoo Kenya tukufundishe nadhmi ni nini, Saj'i ni nini na nathri ni nini, kisha ndio upande kwenye mimbar umshambule mwenye barzanji.
Mimi nimekubali, mimi sikukataa, lakini kwa sharti nitakuja tusomeshane mimi na wewe kwenye mdahalo, mjadala wa uso kwa macho, ili kuepusha hii mizozo ya kujibizana. Mimi leo niseme hapa na yeye akae tena rekodi aseme, tusiwapotezee muda Waislamu kwa mambo kama haya. Hebu mimi nishakubali, niko tayari kutoka Zanzibar kuja Mombasa uje unisomeshe, lakini kwa sharti, huo ni mjadala, mada chagua wewe, mada ambayo wewe unaona una utata nayo, chagua, tujadiliane mbele za Waislamu, rekodi zirekodiwe, tuone wewe kama utatoka salama kwenye mjadala huo, kama utakanyaga tena Tanzania hapa kwenye hadhara ya Maulidi baada ya mjadala huo. Fanya hivyo hicho kitu. Hicho kitu nimekwambia, mizozo hatuipendi, lakini mnaipenda mizozo. Haya maneno ni uongo, na nataka nikuthibitishieni Waislamu kwamba huyu mtu amezoea kusema uongo. Kuna siku katika hadhara nyingine ya Maulidi, huyu huyu alisema,
Siku alipozaliwa Mtume, Iblisi alikasirika mpaka akaonyesha zile hisia zake kwamba na hasira, mpaka sauti ikasikika. Siku alipozaliwa Mtume, Iblisi alikasirika mpaka akaonyesha zile hisia zake kwamba na hasira, mpaka sauti ikasikika.
hebu dhibiti haya maneno. Nani kakwambia? Nani kakuhadithia kwa hadithi sahihi? Maybe hili jambo halipo katika elimu yetu. Haya, sawa. Hebu tunaomba sasa tusomeshwe. Mtume swalla sallam kazungumza, nilipozaliwa mimi Ibilisi alichukia kweli kweli, mpaka akapiga kelele, watu sauti yake wakaisikia, sauti ya Ibilisi. Haya maneno yanapatikana kwenye kitabu gani kinachozungumzia hadithi sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na hapa nakuongezea tena, kama ulikuwa hujatosheka na ule uongo wa mwanzo, nasema tena hivi, huu ni uongo.
Siku alipozaliwa Mtume, Iblisi alikasirika mpaka akaonyesha zile hisia zake kwamba na hasira, mpaka sauti ikasikika. Siku alipozaliwa Mtume, Iblisi alikasirika mpaka akaonyesha zile hisia zake kwamba na hasira, mpaka sauti ikasikika.
Usinilazimishe kuendeleza majibizano na wewe. Kwa muda mrefu tulimwacha huyu mtu. Alimchafua Sheikh Bahero, alimchafua Sheikh Bahero bila heshima, tukamtizama. Akamchafua Sheikh Nuruddin Kishki bila heshima, kaja akamvamia, tukamtizama. Sasa hao ni kina Bahero na kina Nuruddin Kishki. Mimi naweza kujibizana, sitaki kujibizana na wewe kwa sababu nahisi kwamba utafika pahala pabaya. Sasa usitulazimishe sisi tukae tujibizane na wewe, alafu tukijibu wanaanza kama unamwona huyo, unamwona hivi, huyu anachafua, anawapoteza umma. Ni kweli tunampenda Mtume, lakini tusipetuke mipaka. Mtume anasema la tuturuni kama atrati nasara ibn Maryam, msinisifu mimi kwa kupindukia kama walivyofanya manaswara, mpaka watu tena wakafika kuabudu. Mtume yupo, haki zake zipo, watu wakae kwenye mipaka yake. Kwa hivyo ndugu yangu, mkusudiwa wangu, wajina wangu kwa kiasi fulani nikute hivyo, na kupenda na kuonea huruma. Usiendeleze majibizano haya, jionee huruma nafsi yako. Wewe ni muongo kwa moja ama nyingine. Ukitaka tena nikuletee uongo wako mwingine, nitakuletea. Wa kwanza ni huu, kusema kuwa malaika wote walipanga safu kutoka kwenye nyumba ya Mtume mpaka kufikia kwenye mbingu ya saba. Huu ni uongo, huna ushahidi nao.
Malaika wote walipiga laini kuanzia nyumba ya Mtume mpaka mbingu ya saba.
Pili, Ibilisi kupiga kelele siku aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba kasirika mpaka akapiga kelele.
Siku alipozaliwa Mtume, Iblisi alikasirika mpaka akaonyesha zile hisia zake kwamba na hasira, mpaka sauti ikasikika.
Kama unataka kufahamishana na mimi, niko tayari nije Mombasa, nije Kenya unisomeshe, lakini kwa sharti ni mjadala wa uso kwa macho ambao utarekodiwa na Waislamu watausikia dunia nzima. Tena mada utachagua wewe, mada yoyote utakayoamua, mimi niko tayari kujadiliana na wewe. Mpaka kufikia hapa, naomba nisimamie, nitaomba radhi kwa kuchukua muda mrefu, lakini katika njia za mazungumzo narudia tena, akijaribu kujibu mihadhara yangu kwa kufungua vitabu kisha akaharibu majibu, nitakwenda kuyafanyia Mombasa biidhnillahi alkarim. Lakini kama ni hivi tu, basi naweza nikaweka sawa mara moja. Kimbilio lake ni kujitakasa nafsi yake kwamba sijasema uongo, ni uongo, hadithi iliyotumika si pahala pa kabisa.
Hadithi Al-Bara ibn Azib. Wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, walhamdulillahi rabbil alamin.